Yes, ahlani wasahlani wa marhaba, karibu sana mtazamaji na shabiki mdau wa Mashwishwi TV, MTV Tanzania, ambaye unatufuatilia na kutizama pia popote pale ulipo, tunakukaribisha sana kuambia karibu uweze kuungana na sisi kwenye safari hii ambapo tunakwenda kuianza kwanza kuzitizama habari za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Mashwishwi TV kila siku iendao kwa Mungu, basi tunahakikishia uhakika wa kuzipata zile zote ambazo uweze kuzipata sehemu nyingine. Hakikisha uko pamoja na sisi. Bwana, kumekuwa na sakata kuhusiana na Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza mara baada ya kuonekana kushindwa kuwa na ile combination. Fahamu, yes, kabla ya Chama kuja pale Simba Sport Clubs alikuwa akicheza namba 10, lakini baada ya Saido kuja ilibidi ampishe Saido acheze namba 10 na Chama acheze kutokea pembeni zaidi. Kwa hivyo hii imekuwa imeshindwa kuleta ile combination ama ile ladha ya mpira ambao watu walitegemea kutoka kwa Saido na Chama. Je, na kumekuwa na maneno mengi sana siku za hivi karibuni kutokana na performance za hawa wachezaji kushindwa kuwa vizuri na vitu kama hivyo. Huenda hii inaweza kusababisha wachezaji hawa miongoni kati ya hawa kuweza kuondoka Chama. Yes, kwa sababu combination yao inaonekana kugoma kwa sababu ya kiufundi na nidhamu. Mikataba yao pia iko ukingoni. Saido alisaini mkataba wa mwaka mmoja, nafikiri msimu mmoja, na msimu huu nafikiri utakwenda kuisha mapema, lakini kwa mfano ungepewa nafasi ya kuchagua ubaki na nani, unafikiri wewe ungebaki na nani? Unachana nao wote kwa pamoja? Kama unabaki basi unachagua mmoja, unabaki na yupi au wote wabaki? Unaona bana. Kwa hivyo imekuwa ni kipindi kigumu sana kwa wanasimba na maamuzi pia magumu lazima yafanyike ili kusudi kutengeneza timu ambayo itakuwa ni timu ya kiushindani zaidi. Yes, comment zimekuwa nyingi. Huyu anasema ni wakati wa Simba kuachana na hawa watu. Age is gone, they can't offer you energy, speed and fighting spirit. Kama Chama kuna muda hata ule mpira wa kugombania utamuona anampisha mpinzani aondoke na mpira. This cost the team a lot. Ni muda wa Simba kufanya maamuzi magumu. Mimi binafsi naheshimu uwezo wa Chama na amefanya mengi makubwa, ila ili timu isonge mbele ni wakati wa kuondokana na kivuli chake. Wachezaji wengi wazuri wapo, shida yetu sisi tunakalili sana wachezaji na mifumo, kwani Yanga wamewezaje kuwa na huu bora wakati wachezaji wao wazuri wa last season wameondoka? Mayele, Bangala, Kisinda, Juma. Tatizo la Simba makando kando mengi na kutukuza wachezaji, hivyo wanaogopa kufanya maamuzi magumu dhidi yao. Anasema wastaafu wote watoke wacheze wakina Kramo. Anasema wasepe wote hawana njaa tena, wameshashiba. Anasema mmoja analingana na Rulani Mokwena, kocha wa Mamelodi huyo akale wajukuu. Anasema wote wanatakiwa kupisha, muda wao umeisha, wakisindikizwa na Boko. Anasema Saido aachwe, yeye ndo ana kitu sana timu kwenye plan, huwa anacheza mpira wa peke yake. Anasema kwa energy ambayo Simba inataka na kio mafanikio, huwezi kuwa na maveterani wengi kozi hawana cha kupoteza, wao mshahara uingie tu basi, imekuwa imeisha. Anasema piga chini wote, uwezo wao unazuia kuanzisha Simba mpya. Yes, hizo ni comment ambazo watu wamezishusha. Huyu anasema nini? Huyu anasema kuna wachambuzi mnakuwa mnaandaliwa special kwa ajili ya kusifia jezi na kuponda pia. Hizo 50,000 mtakula mtamaliza, ila ukweli utabaki pale pale. Binafsi bila mkumbo, jezi zote ni nzuri sana, Yanga na Simba, ila kilichopo ni nyinyi wachambuzi ndo mnaaminisha fans mtandaoni, tunahangaika na waamuzi viwanjani, kumbe na huku kwenye media kumeoza. Anasema unalinga unatutenga tokea ununue gari mzee wa jambia. Anasema tuachane na Saido kwanza, tumshukuru kwa kazi yake, ila Chama kwa kuwa mwalimu yule ameondoka, naamini atarudi kwenye ubora wake na atatufurahisha. Yes, hizo ni baadhi ya comment tu kutoka kwa mashabiki na wadau wa soka ambao wamechangia kutokana na huo mjadala ambao umekuwa ukiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Asante, endelea kutupa support, endelea kubaki na sisi Mashwishwi TV ili kusudi uweze kufahamu mengi zaidi ambayo tutakuwa tunayakusanya kutoka pande tofauti tofauti, hasa yanayohusu michezo na burudani. Ase.
Uwe na wakati mwema na uendelee kutufuatilia pia.